Nimekombolewa na Yesu. Ameita mauti yake, mimi ni mtoto wake. Kombolewa nakombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa, mimi mwana wake kweli. Basi Mfalme, asante kwa jioni ya kipekee. Yesu, ongea nasi katika jioni hili, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Wateule watapatiwa nguvu mpya. The saints will be given strength.
Amen.
Wateule watapatiwa nguvu mpya na wataimba nyimbo za sifa wakimlaki mawinguni. Wale ambao wameshinda vita, wale ambao wameshinda anasa za dunia, ni wale watapatiwa nguvu mpya. Kitabu ni Isaya, Isaya 40 fungu la 31, 30 nasema, "But those who trust in the Lord will find new strength." Wale ambao watamwamini Bwana watapatiwa nguvu mpya. Anasema hivi, they will soar high on wings like eagles. Wana Mungu, ninapochunguza mnyama ambaye anaitwa tai, mahali ndege anaruka angani, utapata tai pale. Mahali ndege anapatikana juu angani, utapata ndege anaitwa tai. Wakati mtumishi huyu anapotumia tai, kitu ya pili nafurahia na tai, wakati tai ameona mnyama ama samaki katika baharini, tai anaruka, anafurahi kutoka juu, anachukua yule mnyama baharini akienda. Kitu ya pili ambayo napenda kwa tai, ati kutoka angani ako able kuangalia kitu ambayo iko katika baharini. Kitu ambayo anafurahia katika tai, ati huyu mnyama ambaye anaitwa the eagle akuli chakula ambayo hajajiwindia mwenyewe. Sababu huyu anasema wakati tai amenyakua mawingu yake, the wings are strong na it's able to fly high, na anapofika angani unapata amerelax tu, amerelax tu, amerelax tu. The saints will be given strength like the eagles, and they will soar high, singing the songs of praise. Mtumishi huyu anasema ati hawatanyauka tena. Wakati unapopatiwa nguvu hii, ndugu zangu, wacha nikwambie, watakatifu watakapoimba wanasema they will fly and they will never wear. Wataenda angani na watachoka, kwa sababu watakuwa na nguvu za Yesu Kristo. Yanifurahisha sasa ni kitabu cha Isaya 35. Isaya 35 anasema these saints as they return going to Jerusalem, they will sing the songs of praise. Wataimba wimbo wa sifa wakimlaki mawinguni, wataimba hosana wakisema wokovu haiko kwa wanadamu, wokovu iko katika Bwana aliyeumba mbingu na nchi. Haleluya! Katika juma hili salvation signified. Watakatifu wa Bwana wacha niwaambie, na huyu mtu wa mic akifika Sauti yangu ananinyonga, nyonga mimi tu. Sikia, watakatifu wa Bwana inasema hivi 35 verse 10 inasema, those who have been ransomed by the Lord will return, they will enter Jerusalem with singing. Wale ambao wamekuwa wameshinda vita, wale ambao wameshinda dunia hii, Biblia inaniambia wataingia Yerusalemu wakiimba nyimbo, crowned with everlasting joy. Siku moja babangu alikuwa Pathfinder Samani, akaenda Netherlands, walikuwa na mkutano wa Pathfinder. Akakuja kutoka Netherlands akibeba briefcase, amevaa ile koti ya kutoka juu kwenda chini, tulikuwa tunaita ni marama. Amevaa, anatoka juu. Sisi kwetu baba akitoka chini tunamwangalia because tuko kama mlima. Ndugu yangu, tulikuwa tumemwongoja, tukaona daddy amebeba briefcase, anatembea anatembea, na sisi tuko watatu vijana, tukaona daddy anakuja, tukaanza kuimba tato chiene bekitwanise, yani tukiimba tukikimbia, tukisema baba amekuja, weka choo chini. Wacha nikwambie mtumishi wa haleluya, watakatifu watashangilia Yesu wakisema hakika wewe ndio tumeongoja. Wale ambao watakuwa wameshinda dunia watavalishwa the crown of joy in Jesus name. May God bless you tonight as we start the camp meetings of this year. In the name of the Father, the Son, and the Holy Ghost. Amina. Kuja wanakwaya. Hiyo wimbo imeniguza hata sijawasalimia. Kuja bwana. Mulika. Hiyo wimbo hiyo. Leo hiyo wimbo sana. Na nilipowekwa nikaona mahubiri yangu yameingia. Wacha niwaambie, the saints will be crowned with joy. Na wale ni wale Yesu alifia msalabani. Ya kunifurahisha katika juma hili, tutajichunguza hekalu takatifu na kufa kwa Yesu msalabani, vile sote ni washindi kupitia kwa Yesu Kristo. Haleluya! Rudia wimbo mtumishi, hata mimi nitaimba katika jina la Yesu. Yes. Ukisikia utamu tu.
Acheni niimbe
Wimbo ule
wimbo wa
Niwaambie, ole wake ambaye atashiriki kwa kwaya hii mbinguni. Mserati atakuwa mmoja wao. Wenye watakuwa katika kwaya hii ni wale wameshinda vita za ibilisi katika jina la Yesu. Ni wale ambao wamekiri Yesu ni Bwana katika makosa yao. Mungu awabariki katika jina la Yesu. My senior come. Kuna mzee anaitwa Nyarere ama Oirere. Tulienda kumwona na Mungu anaendelea kumbariki. Tunataka na yeye ahudhurie makambi ya mwaka huu katika jina la Yesu. Mweke katika maombi.
Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu ishie mahali pa juu enzini mbinguni, uinuliwe na utukuzwe Bwana, kwa sababu unatupenda katika maisha ya kila mmoja wetu. Ndiyo maana Baba yetu Mfalme umetupatia nafasi ya kuja katika makambi ya mwaka huu 2024. Asante Bwana kwa ujumbe wako wa pekee mtumishi wako Pastor Nyaucho ameweza kutupatia siku ya leo. Sio yeye bali ni wewe Bwana umenena kupitia kwake. Ujumbe huo upate nafasi katika maisha yetu, na ujumbe huo utuandae Bwana kwa sababu ya ufalme wako. Ujumbe huo uturekebishe, utuongoze, utukemee na kutuelekeza katika uzima wa milele. Jenga maisha yetu njia wako Bwana Yesu Kristo, na njia kuinuliwa katika maisha ya kila mmoja wetu. Asante Bwana kwa sababu mpendo wako Elder Oirere anatamani kuja kwenye makambi haya, lakini kwa sababu ya changamoto za kiafya hajaweza. Bwana ingilia kati, mpe uponyaji utokao kwako, mguze kwa mkono wako ulio hodari, mkono ule ambao Bwana uliweza kumuumba, mkono huo Bwana kukuguza hata sasa. Na Baba yetu mbinguni, kwa mkono huo wako huo ulio hodari, muongoze na kumleta nyumbani mwako. Na wengine wengi ambao Bwana wanakuhitaji katika maisha yao, waguze wote, natembee na wao, bariki familia zao na kuwaleta wote katika makambi haya. Bariki mtumishi wako Pastor Nyaucho atakaposimama hapa kila wakati, pamoja na wahubiri hawa wengine wote, wafunike wote kwa utukufu wako. Damu yako Bwana ipate kuwafunika na kuwaelekeza katika uzima wa milele. Wanene si wao, bali Baba yetu mbinguni wakuone wewe, wakusikie wewe kupitia kwao. Na mwisho wa makambi haya wote waseme kweli, Bwana umekuwa pamoja na wapendwa wako katika eneo hili. Bariki watoto wadogo pamoja na walimu wao, bariki wahubiri na washiriki wote, kamati ya makambi ikiongozwa na dada yetu pasta na wazee wake wote na viongozi wa kila idara na washiriki wetu wote, na hata wageni watakapoingia hapa waseme kweli Bwana amekutana nawe katika maisha yao. Uwe nasi hadi kilele cha makambi haya, utukuzwe katika kanisa hili, na kama kuna yeyote ambaye atakayekwazwa na jambo lolote, Bwana ingilia kati na kumgusa mpendo wako na kumwondolea kikwazo cha kila aina. Uwe nasi kila hali katika maisha yetu. Guza mioyo ya watoto wako Bwana, wapate kujitolea kwa hali na mali, kwa moyo wa kujitolea kwako, kama vile Bwana umeishi kujitolea katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mkombozi wetu.
Bwana asifiwe. Haleluya. Makambi tunayo ama hatuna? Tunayo ama hatuna? Kwa kweli atakayekosa makambi ya mwaka Na naamini ya kwamba tutakapoalikana na kuambiana, sote tutakuwa wenye kufaidika katika makambi haya. Asante na Mungu awabariki. Sisi tunapotoka, tutamwachia kiongozi wa makambi atupatie maneno.